Ndugu unayenisikiliza na kusoma ujumbe huu, fuatana nami katika maombi haya ili uweze kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako. Naamini ukimkabidhi Bwana Yesu maisha yako hautabaki kama ulivyokuwa. Maisha yako yataenda kubadilika, mtazamo wako, kufikiri kwako, kuishi kwako na mambo mengi yataenda kubadilika. Hakika utaitwa mbarikiwa na maisha yako unaenda kupokea uzima katika Yesu Kristo, sawasawa na ahadi yake aliyosema katika kitabu cha Yohana 3:16 kusema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Fuatana nami katika sala hii. Ee Bwana Yesu, Mungu uliye hai, niko mbele yako. Najua ya kuwa wewe ni Mungu na ulikufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwa wenye dhambi. Umesamehe wengi waliokukosea. Zakayo mtoza ushuru, kahaba, ni wewe uliyewasamehe. Ulisema maneno yako kupitia Isaya 1 mstari wa 18. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Nami ninakiri, nimekutenda dhambi nyingi, naomba unisamehe. Ninajutia kutenda dhambi hizi, naahidi kuwa sitarudia kutenda dhambi. Ee Bwana Yesu, nahitaji kukaa karibu yako siku zote za maisha yangu, maana uwepo wako ni wa muhimu katika maisha yangu, na siwezi kuishi bila wewe Yesu. Ninaomba haya kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu uliyefuatana nami katika maombi haya, naamini ya kwamba Yesu Kristo yuko ndani yako. Usimwache Yesu wala usifanye njia au kurudia dhambi hizo. Tafadhali tafuta kanisa au mahali ambapo wanamwabudu Yesu Kristo na wewe ukaungane nao. Kwa ushauri na maombi zaidi, wasiliana nami kupitia simu nambari 07 86 61 42 mwisho 10. Hakika maisha yako hatabaki kama alivyokuwa. Amen.